Maji kama rasilimali muhimu katika maendeleo, yakikosekana au kupungua, inakuwa shida kuyafikia malengo ya kila siku. Mabadiliko ya tabia nchi yanatajwa kupelekea mgao wa maji katika maeneo mbalimbali, huku wananchi wakiaswa kutunza vizuri vyanzo vya maji.
Niwaombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kwa jitihada zinazofanywa na DAWASA, basi yale maji machache wanayoyapata waendelee kuyatunza, tusitumie maji ovyo. Lakini pia zipo jitihada ambazo zinafanyika na DAWASA kuona kwamba chanzo cha maji visima kule Kigamboni, ule mradi ufike mwisho wa mwezi uanze kufanya kazi, na ukifanya kazi mradi ule utachangia maji lita milioni 70 kwa maeneo ya Kigamboni na maeneo ya katikati ya jiji.
Kwa upande wa Dar es Salaam, katika baadhi ya maeneo hali ya upatikanaji wa maji imekuwa hafifu kwa zaidi ya wiki 2 sasa. Dumu moja la lita 20 la maji likiuzwa kati ya shilingi 500 hadi 1000, wengine wakilazimika kutumia maji ya kisima.
Maji ni changamoto kubwa sana. Yaani mpaka sasa hivi tuseme ina kama miezi 2 iliyopita maji yalikuwa yanasumbua. Jumamosi ndo kidogo yalitoka. Watu wakajaza, watu walibabaika wakajaza sana maji, lakini baadaye tunakuja kushtuka tena maji hamna.
Changamoto ya maji kwetu sisi yani ni mgao, alafu tunakaa muda mrefu hatujapata maji. Tunaweza tukakaa siku 3 4 hamna maji. Yanatoka siku moja usiku, yanaweza kukaa tena wiki 2 hamna maji.
Hayo maji kama kweli yana tatizo, wakiyafungulia watu angalau hata masaa 2 ili watu waweze kuchota hata ndoo mbili mbili tatu tatu, yatawasaidia hata siku mbili tatu, kulikoni hivi wanavyoyafungulia kwa muda wa dakika 10 15 wanayakata.
Jijini Mwanza nako shida ya maji imeendelea kuwatesa wananchi, huku mamlaka ya maji ikiweka wazi sababu kuwa ni uchakavu na ubovu wa mitambo.
Kwa nini Mwanza kuna maeneo mengine watapata maji baada ya wiki 2 na kuna wengine wanapata maji kila siku, kuna wengine wanapata maji baada ya siku 3? Kwa nini tusitengeneze utaratibu ili kila mtu akajua kwamba leo siku fulani maji yanapatikana, ili wakati tunasubiri kuchimba ingie, basi watu waishi na madumu lakini wapate maji. Lakini tunapopata maelezo ya kwamba watu wanapata maji baada ya wiki 2, that's wrong.
Hali hii inakuja wakati ambao mamlaka ya hali ya hewa ilishatoa tahadhari ya uwepo wa upungufu wa mvua kipindi hiki cha vuli kiasi cha kuathiri vyanzo vya maji. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.